Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wakati ule Maria dadake Lazaro alifika kwa Yesu. Mara alipomwona alimwangukia miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwako hapa, kaka yangu asingalikufa. Tazama, Yesu alipomwona analia na Wayahudi waliofuatana naye wanalia, aliona uchungu rohoni, akafadhaika na akasema, mmemzika wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo uone. Yesu akalia machozi. Wayahudi wakamsema, tazameni jinsi alivyompenda. Wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua kipofu macho hakuweza kufanya na huyu asife? Njiani Yesu aliona uchungu tena moyoni mwake, kisha akafika kwenye kaburi. Lilikuwa ni pango limefungwa kwa jiwe. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada ya aliyekufa akamwambia, Bwana, sasa ni siku ya nne ameanza kunuka. Yesu akamjibu, sikukuambia kwamba ukisadiki utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa jiwe. Yesu akainua macho akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu umenisikiliza. Nalijua ya kuwa wewe wanisikiliza siku zote, lakini kwa ajili ya watu wanaohudhuria nilisema hayo, wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Baada ya maneno hayo akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, njoo nje. Maiti akatoka, miguu na mikono yake imefungwa sanda na uso wake umefungwa kitambaa. Yesu akawaambia watu, mfungueni apate kutembea. Wengi wa Wayahudi waliokuja kumtazama Maria wakaona aliyoyafanya, wakamsadiki Yesu. Injili.